Yataendelea hadi watakapofanikiwa kulitokomeza kabisa kundi hilo. Eneo katikati mwa mji mkuu wa Sudan, Khartoum, limekuwa kitovu cha mapigano makali kati ya pande hizo hasimu katika kipindi cha miezi ya karibuni. London. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa ya Ujerumani, Ufaransa na Uingereza wametoa mwito wa kurejea mara moja kwenye mpango wa usitishwaji wa mapigano yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa ya pamoja iliyochapishwa na tovuti ya serikali ya Uingereza, mawaziri hao wameeleza kwamba kurejea kwa mashambulizi ya Israel huko Gaza kumerudisha nyuma matumaini ya watu wa Gaza, mateka wanaoshikiliwa na watu wa ukanda huo mzima. Kauli hiyo ya pamoja inakuja siku moja baada ya waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, kutishia kwamba vikosi vyao vitayapoka maeneo zaidi ya ukanda wa Gaza na kuwaamuru watu katika ukanda huo kuondoka, lengo likiwa ni kuweka shinikizo zaidi kwa kundi la wapiganaji wa Hamas kuwaachilia mateka inaowashikilia. Siku ya Jumanne, Israel ilianza kuishambulia Gaza na kusambaratisha makubaliano ya kusitisha vita yaliyokuwepo tangu mwezi Januari, na hadi sasa zaidi ya watu 500 wameuawa kutokana na mashambulizi hayo, kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas. Tel Aviv. Jeshi la Israel limesema leo Jumamosi kwamba limeyadungua maroketi matatu yaliyorushwa kutoka Lebanon na yaliyokuwa yamelenga kushambulia eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Sauti za ving'ora vya tahadhari zilisikika katika mji wa Metula, lakini hapakuwa na ripoti za uharibifu au majeruhi. Tangu mwezi Novemba kumekuwa na usitishwaji wa mapigano nchini Lebanon kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Chini ya masharti ya kusitisha mapigano, wanajeshi wa Israel walitakiwa kujiondoa kutoka kusini mwa Lebanon, lakini vituo vyake vitano vya kijeshi bado vimesalia karibu na eneo la mpakani mwa Lebanon, na serikali ya Lebanon inaona kwamba kuendelea kuwepo kwa vituo hivyo ni ukiukwaji wa makubaliano. Baada ya tukio hilo la leo, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema vikosi vyake vitajibu mapigo dhidi ya Lebanon. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Moscow. Wizara ya ulinzi wa Urusi imesema leo kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga imezidungua droni 47 zilizorushwa na Ukraine katika mashambulizi yaliyolenga miji mitano na ambayo yamejeruhi watu sita. Gavana wa mkoa wa Rostov Yuri Slyusar amesema katika shambulio lililolenga mji wake huo limeharibu nyumba kadhaa na kujeruhi watu wawili. Kwa upande mwingine, Ukraine nayo imeripoti kuzidungua droni 100 kati ya 179 zilizorushwa na Urusi katika mwendelezo wa mashambulizi yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Jeshi la anga la Ukraine limeongeza kwamba droni zingine 63 zilipotezwa mwelekeo, ingawa uharibifu umeripotiwa katika maeneo ya miji ya Zaporizhia, Kiev, Sumy na Kiev. Urusi na Ukraine zimeongeza mashambulizi ya anga wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump akiishinikiza Urusi kukubaliana na Ukraine katika mpango wa usitishaji wa vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. London. Shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Heathrow uliopo nchini Uingereza zimerejea katika hali ya kawaida baada ya kusitishwa hapo jana kutokana na moto uliozuka katika kituo kidogo cha umeme magharibi mwa mji mkuu London. Msemaji wa uwanja huo amethibitisha mapema leo kwamba uwanja huo sasa unafanya kazi kikamilifu na kwamba idadi ya watumishi imeongezwa ili kusaidia abiria walioathirika na hitilafu iliyotokea hapo jana. Safari za ndege katika uwanja huo Heathrow sasa zimeanza taratibu baada ya kukatizwa kwa saa 18 na kuathiri zaidi ya wasafiri 200,000. Uwanja huo wa Heathrow ndio wenye shughuli nyingi zaidi barani Ulaya ambapo takriban abiria 230,000 kwa siku na milioni 83 kwa mwaka huutumia uwanja huo kwa mujibu wa mashirika yanayofuatilia safari za ndege. Na hatimaye kandanda. Mechi za kuwania kufuzu kwa kombe la dunia barani Afrika zimeendelea katika viwanja mbalimbali barani humo. Jana jioni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeichakaza Sudan Kusini goli 1-0. Rwanda wakiwa nyumbani walikubali kichapo cha goli 2 mtungi dhidi ya Nigeria.
Majirani zao Burundi wakifungwa 1-0 na Ivory Coast, huku Niger walibamizwa 2-1 na Morocco. Mechi hizo zinatarajiwa kuendelea hii leo ambapo Sudan watacheza na Senegal na Togo wataikaribisha Mauritania. Hapo kesho kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kitakuwa na miadi na timu ya taifa ya Gabon katika mwendelezo wa mechi za kuwania kufuzu kwa kombe la dunia barani Afrika zitakazofanyika mwaka 2026. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Naam, hujambo msikilizaji na karibu kwenye wasaa mwingine wa kupata maoni ya wataalamu wetu juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Na leo hii tunaijadili Sudan Kusini. Naam, nchi ya Sudan Kusini ilipata uhuru mnamo mwaka 2011 baada ya watu wa nchi hiyo kuunga mkono hoja ya kuwa huru kwa asilimia zaidi ya 98. Sudan Kusini inazingatiwa kuwa nchi mpya huru inayotambuliwa kwa kiwango kikubwa duniani. Lakini nchi hiyo haijawa tulivu tangu mwaka 2013 ambapo wa Sudan Kusini wenyewe kwa wenyewe walianza kuuana. Je, nini hasa ni chanzo cha mgogoro huo? Baada ya kumalizika vita hivyo mnamo mwaka 2020 kati ya majeshi ya serikali na ya wapinzani, Sudan Kusini ilianza kuongozwa na serikali ya mseto iliyoundwa na viongozi wa pande zilizopigana, Salva Kiir ambaye ni rais na Riek Machar ni makamu wake. Makubaliano kadhaa yamefikiwa juu ya kuleta amani kutokana pia na juhudi zilizofanywa na mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwa pamoja na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Mkataba wa amani wa mwaka 2020 uliimarisha serikali ya mseto ya Rais Salva Kiir na makamu wake Riek Machar. Lakini huo haukuwa mwarobaini. Mivutano imekuwa inaendelea kati yao na sasa pana hofu ya kuzuka janga lingine kubwa nchini Sudan Kusini, wakati pana taarifa kwamba Uganda ambayo ni nchi jirani imepeleka vikosi nchini humo. Je, ni nini kilichosababisha mvutano mpya na kipi kifanyike ili kuepuka janga lingine la kibinadamu? Na hivi sasa naona niwatambulishe wataalamu wetu kutoka nchini Tanzania. Leo tunajumuika naye kwa mara nyingine tena Tumaini Munale, mkufunzi wa chuo cha walimu Shinyanga. Ni mchambuzi wa masuala ya Afrika na ya kimataifa. Vile vile nimebahatika kumpata Bi Mariam Omar, yupo jijini London. Mariam ni mwandishi wa habari, mhariri na mchambuzi wa masuala ya Afrika, Mashariki ya Kati na siasa za Uingereza. Kutoka Kampala, Uganda, tunaye kwenye meza yetu ya duara mwandishi wa habari mwingine Omar Mutasa, ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile masuala ya kiuchumi. Na tunaye leo hii pia Sada Mohamed Omar, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii. Bi Sada anashughulikia pia masuala yanayohusu vijana. Yeye yuko jijini Nairobi, Kenya. Na mimi ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Nawakaribisha sana wachambuzi wetu. Na swali langu la kwanza linakuja kwako Omar Mutasa. Pana hofu ya kuzuka vita vingine nchini Sudan Kusini. Hali ya wasiwasi inazidi kutanda huku ghasia za wanamgambo zikiwa zinaongezeka, mabadiliko kwenye baraza la mawaziri na kukamatwa kwa maafisa kadhaa wakuu huko Juba. Yote haya yanaashiria kuwa Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na makamu wake Riek Machar wako katikati ya hali ya vuta ni kuvute, yaani hakuna amani. Unaizungumziaje hali hii?
Asante sana mwenyekiti. Labda ninachoweza kusema ni kwamba taifa la Sudan Kusini, mimi nimeishi pale karibu takriban miaka miwili, na hizi purukushani au kutoaminiana zimekuwepo kwa muda mrefu, na tangu walipo saini mkataba wa kuleta amani mwaka 2018 ikabidi Bwana Riek Machar arudi kutoka Sudan, akarudi Sudan Kusini. Wamekuwepo hizi chokochoko za kutoaminiana, naweza nikasema hivyo, lakini serikali imekuwepo kwamba ni serikali ya mseto, ambapo tusisahau imekuwa serikali ambayo imekuwa ikiwajumuisha makamu rais watano, ushafahamu, kuanzia Riek Machar alikuwa makamu rais kwanza, alikuweko Wani, lakini sasa hivi kaondolewa akawekwa mwingine na mkewe Garang, wote hao. Kwa hivyo ni serikali ambayo imekuwepo, lakini pamekuwepo ule mkataba ambao uliwekwa saini 2018, nafikiri mpaka sasa hivi umekuwa ni mkataba ambao haukuweza kukamilika kama ilivyokuwa iwe au kama mkataba ulivyokuwa ukitaka. Mfano jeshi, kwamba pamekuweko bado jeshi limekuwa bado halijaungana, bado kuna hizi sehemu za pembeni pembeni, ushafahamu. Ingawa Sudan Kusini ina jeshi lake, jeshi la wananchi wa Sudan Kusini lipo, lakini bado kumekuweko makundi madogo madogo haya. Kuna makundi mengine mpaka walikwenda Italia wakakaa, ushafahamu, kujaribu kutatua masuala kama haya. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mkataba wa amani uliowekwa saini 2018 naweza kusema kwamba bado haukutimizwa yale walioweka saini.
Asante sana kwako Bi Mariam Omar, kutokana na hayo ambayo Omar Mutasa amezungumza. Je, wewe una mtazamo mwingine? Kwa nini Sudan Kusini unadhani mara kwa mara inarudi pale pale kwenye migogoro?
Nafikiri hiki ni kidonda ndugu, manake hakiponi kabisa. Hawa jamaa wamekuwa wakizozana kama alivyosema Omar Mutasa kwa miaka mingi sana, na kikubwa hapa wanaangalia, wanaoneshana wenyewe vifua, nani ana uwezo kuliko mwingine, alafu wenyewe wanajua kwamba wana wafuasi ambao wapawa nusu kwa nusu. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anaona lina haki, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ule mkataba uliowekwa mwaka 2018 ulikuwa na vipengee 8, na tukiangalia kwa undani ni 30% tu peke yake ndio imeweza kutekelezwa, mengine hayajaguswa. Na kikubwa muhimu ilikuwa ni pawepo na jeshi la pamoja kama alivyosema Mutasa. Mpaka sasa hivi mambo hayajakuwa sawa, hakujakuwa na kitu kama hicho. Alafu kingine ilikuwa ni swala la kuangalia katiba na kuangalia pia hesabu ya watu ili kujiandaa kwa mambo ya uchaguzi. Unakuta haya yote hayajafikiwa. Lakini kikubwa zaidi ni hayo makundi madogo madogo, mengine yana uwezo mkubwa, kama hilo kundi ambalo linajiita White Army lina ukubwa, limeipa kichapo pia serikali ya maneno ya Salva Kiir kwa upande mwingine. Hapo ndipo panaingia mzozo, maanake wengi wanadhani kunaingia ule mtazamo wa ukabila, kwa sababu upande wa Riek Machar anaonekana kuungwa mkono na watu wa Nuer na upande wa Salva Kiir anaonekana kuungwa mkono na watu wa Dinka. Kwa hiyo unakuta kidogo pia kuna kamtazamo ka ukabila kanaingia hapa, lakini kikubwa zaidi ni ule ubabe na kutaka uwezo wa utawala
Ndiyo yote hayo unayosema Mariam, hiki ni kidonda ndugu.
kabisa.
Na kugeukia wewe Saada Mohamed Omar, una maoni gani?
Shukran sana. Kwa mtazamo wangu nafikiri Sudan Kusini ilianza na msingi mbaya katika mwanzoni ya uhuru. Ukizingatia kwamba viongozi wake walishindwa kabisa kuweka mikakati ya kujenga utawala imara na kuishughulikia mivutano ya kikabila kama alivyosema Bi Mariam, masuala ya ukabila, utawala dhaifu, tuhuma za mivutano ya kikabila wakati wowote imesababisha misukosuko ya kisiasa. Naweza kusema vile vile kwamba kwa kiasi kikubwa hali ya kutiliana mashtaka kati ya rais na makamu wake inachangia katika kuleta mivutano nchini humo. Ukiangalia kama kwa mfano Rais Salva Kiir katika miaka iliyopita, kuna wakati alimtuhumu makamu wake Riek Machar kwa kupanga njama za kupindua serikali, na tangu wakati huo hilo nalo limekuwa pia kovu la kisiasa nchini Sudan Kusini, kwa mtazamo wangu.
Asante sana.